Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa Ramadhana faanzala fihi at-Taurata waz-Zabura wal-Injil wal-Quran وفرضه على عباده المسلمين في كل عام من الأوام ووعدهم على صيامه وقيامه بالثواب الجزيل بين الأنام. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. وقال تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه التابعين والتابعين لهم إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siyo kumshukuru Allah, Mola muweza wa yote, Mola yule ambaye kwamba ametutoa siye jana katika majlis tukufu, miongoni mwa zile majlis tukufu kama hizi ambazo kwamba tunakumbushana yale ya kheri na kukatazana yale ambayo kwamba ni ya shari yanayomchukiza jalia. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakwenda kuipata usahalifu na tutaipata sahali ambayo kwamba mimi na wewe tunaitegemea tukaipate mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Nimestuma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, sahaba zake, wanawe, wakeze na kila yule ambaye kwamba alimfuata na kumsaidia mpaka dini ikafika sehemu ilipo kwa sasa. Ndugu zangu katika imani, inna shahrakum hadha shahran mubarak, hakika mwezi wenu hunu ambao kwamba mmo ndani yake ni mwezi wa baraka, wa shahra alazim, na ni mwezi mkubwa. Shahru tusabu fihi rahmat, ni mwezi ambao kwamba humiminiwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, hushuka na neema hizi hushuka hususan kwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wao huzipata neema kama hizi, wao neema kama hizi huwa wako karibu nazo. Bila shaka utakubaliana nami ya kwamba miezi yote ambayo kwamba kaiumba Allah subhanahu wa ta'ala, ama mwezi uliopita unakwenda kuwa tofauti na mwezi kama huu, hususan katika barakat na neemat na nafahat na kutokamana na vitu vingi ambavyo kwamba vimekwenda kutofautiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kule kushinda njaa kwa mwezi uliopita ni tofauti na kule kwamba eti utakosa chakula na utafunga katika mwezi huu ambao kwamba tuko nao kwa sasa. Ni mwezi ambao kwamba zinashuka kwa wingi barakazi Allah subhanahu wa ta'ala. Watakthuru ama fakthuru ama wakthuru fihi taati walmambarat. Ndugu yangu katika imani, kinachotakikana ni kwamba mimi na wewe tukithirishe ndani yake kutokamana na toa, tukithirishe ndani yake kuzidi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kati ya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka kwetu sie. Kutokamana na fadhila za mwezi huu, ni mwezi ambao kwamba umefungwa na ndani yake amefungwa kina nani? Fihi shayatin, wamefungwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wamefungwa mashaitani, wametiwa nyororo mashaitani.
Kisha wakabeba wakapelekwa mpaka baharini, ili watu wache mimi na wewe tuwe ni wenye kuzitenda zile amali ambazo kwamba ataziridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao kwamba mimi na wewe tuko free kwa kufanya ibada. Ni mwezi ambao kwamba mimi na wewe tuko free kwa kufanya kila lile ambalo kwamba analiridhia Allah, kwa sababu hakuna anayetusumbua. Ala sabili mithali, kama Ibilisi, tuseme Ibilisi ndio hutusumbua, basi Ibilisi hayupo katika mwezi kama huu. Mashaitani hawapo, tunaambiwa wametiwa nyororo na wamepelekwa baharini. Watuftahu fihi abwab aljinan, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan imefunguliwa milango ya pepo. Fadhila miongoni mwa fadhila za mwezi wa Ramadhan ni kwamba miezi yote imekwenda kutofautiana na mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan kutoka 1 mpaka 30 milango ya pepo iko wazi. Lolote utakalolitenda, neema ambalo kwamba unaifanya, ile neema ambayo kwamba unaifanya, lengo unataka pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ni lenye kukubaliwa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani zimefaradhishwa, mwezi wa Ramadhani swaumu yake ndani ya mwezi huu ni faradhi. Kusoma kwako Qur'ani ya herufi moja, zile thawabu unazozipata ni tofauti na thawabu ulizozipata katika mwezi wa Shaaban, na ni tofauti na zile thawabu ulizozipata katika mwezi wa Rajab. Hivyo mwezi wa Shaaban na mwezi wa Rajab, vyote ambavyo kwamba ulivifanya kule ni tofauti na yale ambayo kwamba ujira wake utaupata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba amefungwa sheitani. Mwezi wa Ramadhani imefunguliwa milango ya pepo, watughliqu abwaba niran, wakadhalika imefungwa milango ya motoni. Sa utatushangaza ikiwa wewe bado uko katika kadi. Utatushangaza kama wewe bado leo hii umefunga, lakini ukija ukifungua tu baada ya kwamba uelekee katika ibadat, wewe unakaa kwenye mkeka unaonekana ni mwenye kuambua tu. Maana sisi ndiko ambako kwamba tumepotelea huko. Mtu anapotelea katika kuambua, utampata ni wakati watu wamekaa na swali tarawih, swala za usiku, visimamo vya usiku, watu wamekaa na mairungi katika vibaraza, wengine wamekaa na migokaa katika vibaraza, wengine yani mambo tofauti tofauti. Ikiwa shaitani amefungwa, huyu wako anayekufanya ukatafuna mairungi na ukala mugokaa unampata wapi wewe? Huyu shaitani huyu ambaye kwamba anakulingania wewe, anakuzidi wewe mpaka unaambua, yuko wapi? Wakati shaitani tunapewa uhakika kwamba amefungwa, amepelekwa barini ili mimi na wewe tuwe tuko free kwa kufanya ibada zetu, kwa kuzifanya suna, kwa kuisoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhan, faida miongoni mwa faida za mwezi wa Ramadhan ni kwamba ndani yake inafungwa milango ya motoni. Fursa ya mimi na wewe kuingia motoni ni kidogo kabisa. Watakthuru fihi alhasanat, ndugu yangu katika iman, nazidisha ndani ya mwezi huo mema mengi, zidisha kuyafanya mema, alafu uyapunguze yale ambayo kwamba ni maovu, maovu ambayo kwamba hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Wayardhi Allahu ta'ala ankum baina al-anam, na anaridhia Mwenyezi Mungu kati ya viumbe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutokamana na yale mema ambayo kwamba mtayatenda. Fakthiru fihi min al-amali salihat. Ikhwat fil iman, kithirisha, zidisha ndani ya mwezi kama hunu, zidisha kutokamana na vitendo vyema. Wa fi'la ta'ati, na utende matendo ya taa, yale ambayo kwamba anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akthiru fihi min at-tauba wal istighfar, alafu zidisha mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuleta toba na kuleta istighfar. Zidisha sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuleta toba moja, la pili na kuleta istighfar. Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka imekuja kulala kwako kuna fungu unapata katika faida za mwezi wa Shaaban, katika faida za mwezi wa Ramadhan. Anatuambia Bwana Mtume, naimu saimul ibada, kulala kwa mtu alofunga anaandikiwa thawabu kana kwamba anafanya ibada. Wasamtuhu tasbih, kunyamaza kwake analipwa kana kwamba anafanya tasbih. Wa dhambuhu maghfur, na madhambi yake ni yenye kusamehewa. Wa amaluhu mudhaaf, na matendo yake ni yenye kukubaliwa. Mtu alofunga Tena funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasalatu wasalama ala khairi lanami waddua, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zidisheni kumswalia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, vile vile kithirisheni wingi wa kuleta dua. Fa inna dua, hakika dua ambazo kwamba zinaletwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fihi mustajab, dua hizo ndani yake hukubaliwa. Dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika faida kubwa kabisa inayopendeza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ni mwezi unaokubaliwa dua, wakati ukiomba dua ndani yake. Wafiilu lkhairati la'allakum tuflihun, tendeni yale ambayo kwamba ni mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda mkafaulu. Fasumu fihi siyam, fungeni, wala msijaribu kufunga, bali fungeni hasa. Funga na uhakikishe umefunga kabisa, kwa sababu usifunge ukawa mrongo, usifunge ukawa msengenyaji, usifunge ukawa mlaghai, usifunge ukawa mwizi, usifunge ukawa unanyongeka, roho imekuwa mbaya. Yani funga ukiwa umefunga kweli lillahi taala, kwa sababu Bwana Mtume rehma na amani zimfikia anatuambia man sama Ramadhan au man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba, yule atofunga Ramadhani kwa imani na matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ataupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba mtu huyo husamehewa madhambi aliyoyatanguliza. Fasumu fihi siyam, fungeni ndani yake saumu huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa akthiru fihi min alqiyam, alafu kithirisheni wingi wa visimamo. Yaghfiru llahu lakum dhunuba, Mwenyezi Mungu tawasamehe madhambi yenu. Wayastur lakum uyuba, na Mwenyezi Mungu atastiri aibu zenu. Wayuballighukum amal, alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaonyesheni amali zenu zile njema ambazo kwamba mnazifanya katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Fashamiru fihi an saidi, alafu kithirisheni zitashamiri kwenu nyie kuonyesha kwamba mmefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wujidi wajtihad, wingi wa kutafuta, kisha muwe na jitihadi, mlishane, muangaliane kwa uzuri. Hakuna mwezi hata mwezi mmoja ambao kwamba utauona jirani hutoka na sahani kupeleka futari kwa jirani mwingine, isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Sadaka zenu mtakazozitoa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani zina maana kubwa. Ukweli utakaoongea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani una maana kubwa. Furaha utakayokwenda kuipatia watu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ina maana kubwa, mradi isiwe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibu fihi akili lharam, alafu mjiepushe mno kutokamana na kula kwa haramu, jiepusheni mno kutokamana na vyakula vya haramu. Walghiba wannamima, na kusengenya vile vile na fitina. Wa muqatta'at arham, na vile vile epukaneni kukata uzao, epukaneni kukatana. Kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni ujira wenu, wayazidukum min fadhili, alafu atazidisha kutokamana na fadhila. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila zilizokuwa nyingi, na kwa kufanya haya yote Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia ujira wenu. Msikatane, msile haramu, msifitinishane, mujitahidi kufanya mema. Basi mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawafikieni kwa kuwapa ujira wenu, vile vile atazidisha kutokamana na fadhila. Innahu, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala karimun jawadun, yeye ni mkarimu na yote yale ambayo kwamba mnayatarajia kwake yanapatikana. Fa innahu dhu karim, kwa sababu yeye yuko aula katika wale wakarimu. Mwenyezi Mungu ndiyo mkarimu wa kuwakirimu wakarimu. Kisha Mwenyezi Mungu ana fadhila, kisha Mwenyezi Mungu analipa malipo ambayo kwamba hayana mfanoi. Muda aliposema amali zote za binadamu zinayo malipo, mtu hulipwa kutoka 10 mpaka kafika 100 mpaka ikenda 700. Kisha akazungumza akasema, wasaumu li Na saumu ni yangu mimi, wa ana ajzibi, na mimi ndo ntoilipa hiyo saumu. Kivyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yale malipo ya saumu hakuyaeleza kiurefu zaidi ili mimi na wewe tukayajua, bali imekuja moja kwa moja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atueleze kwamba mambo yote anayoyatenda mwanadamu yameenda kuelezwa malipo yake, kwamba ukitoa sadaka unapata kadha, Ukiswali utapata kadha, ukizungumza ukweli utapata kadha. Walakin saumu Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika hadithi al-Qudusi akasema, wa saumu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndo ntoilipa, mimi ndo ninajua malipo ya saumu. Wallahu dhu fadli al-azim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila za Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yote ambayo kwamba amewaletea mtumi na yatawajengea thawabu ndani ya mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani, fakhudhuhu, basi yatwaeni, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale aliyowakatazeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hayafai ndani ya huu mwezi, yaateni. Wattaqullaha, kisha muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha shadidul iqab, kwani Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wastaghfirullah, kisha mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ana huruma. Waqala ta'ala, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na kutuhimiza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akituambia, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, na hafungi isipokuwa aliyeamini, na haamini isipokuwa aliyeamini amefunga. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, kisha mkiongea au mkizungumza mzungumze maneno yaliyokuwa thabit, maneno ya ukweli. Yuslih lakum a'malakum, mkifanya hivyo mtatengezewa, mtasahilishiwa maneno yenu, mtasahilishiwa vitu vyenu, vitendo vyenu vyote vitakuwa sawa, mambo yenu yote yatakuwa sawa. Wayaghfir lakum dhunubakum, na mtasamehewa madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule atomtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake basi atakuwa amefaulu kufaulu ambapo kwamba hakujawahi onekana. Waqala sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia Bwana Mtume rehma na amani zifikie Bwana Mtume anasema, man fatara saiman, yule atomfuturisha mtu alofunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata yeye ujira, ghaira annahu la yanqusu min ajri siyami shay'a, atapata mfano wa ujira wa mtu alofunga, na yule alofunga hatopunguziwa chochote kutokamana na thawabu zake. Ni mwezi wa Ramadhani peke yake huu, ni mwezi wa Ramadhani peke yake uliokuwa na ujira kama hivi. Rawahu Imamu Ahmad wa Tirmidhi, ni hadithi iliyopokewa ni Imamu Ahmad na Tirmidhi wa Bin Hibban, na vile vile Bin Hibban, an Zaid bin Khalid bi isnadi sahih. Wa fi hadithi al-akhar, na vile vile katika hadithi nyingine ambayo kwamba inazungumzia ubora ndani ya ubora wa Ramadhani, Bwana Mtume rehma na amani zifikie asema, ni hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Dharr kwa sanadi yake sahihi, akituambia la tazalu ummati bil khair, hawatozidi hawatoacha umma wangu kuwa katika khairi, ma ajalu lfitri, kwa wale hawatoacha umma wangu kuwa katika kheri, mradi wao wanakimbilia kufuturu, wasipitishe muda katika futari, wa akhiru suhur, alafu wakawa ni wenye kuchelewesha kula daku. Yani wanakimbilia kufungua, kukiadhiniwa tu wanakimbia kufungua, ikifika wakati wa kufuturu wanakimbilia kufuturu, hawachelewi, alafu wanachelewesha kula daku. Bwana Mtume rehma na amani simfikie yeye, ananakiliwa kutokamana na maneno yake matukufu akiyazungumza ya kwamba la sama liman sama abada, hana saumu yule alofunga mpaka akapitisha, hana saumu yule alofunga milele, hana saumu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa fawaid na hizi ni miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba yanauboresha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakwenda mpaka unakuwa uko tofauti na miezi mingine. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayatabi'una ahsan.
Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, tuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri ili tuweze kulifuata hiyo haki. Ya Allah, tuonyeshe batili kwamba ni jambo baya ili tuweze kuliepuka hilo batili. Ya Allah, tunakuomba utustiri na utuhifadhi na nifaq na fitna na hasad. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.